Yes, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa Sam Media? Sisi kazi yetu ni kuletea zile stories zote ambazo zinazidi kutrend na kufanya we ili upate kuenjoy, maana moja ya maisha ya binadamu ili apate kuenjoy ni lazima enjoy. Yes, habari kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni kuhusiana na wanamuziki kutokea Tanzania maarufu kabisa kama Mbosso pamoja na Billnass Baba Nandi. Yes, wasanii Mbosso pamoja na Billnass wametozwa faini ya milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia Novemba 4 mwaka 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ametimba, yani ya Whozu, wimbo huu wa Whozu ambapo maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni za maadili. Hata hivyo, kwa upande wake Whozu ametakiwa kushusha mara moja video ya wimbo wake wa Ametimba kwenye digital platform zote. BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Novemba 4 mwaka 2023. BASATA imesema Whozu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2 mwaka 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na pamoja na Billnass Nenga, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha 6J pamoja na video ya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu na mwanamke kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha 6F. Msanii huyu ameonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza msanii huyu. Vile vile baraza limeshatoa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana katika tovuti ya www.basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la kila msanii na mdau wa sanaa kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Yes, hiyo ndo habari ambayo tumefikia nao katika siku hii ya leo. So Billnass Nenga pamoja na Mbosso ndo wameweza kufungiwa katika kazi yao ya sanaa. So hawatofanya mpaka kwa muda huo wa miezi hiyo ambao wameweza kupewa, lakini pia wamepigwa faini ya shilingi milioni 3 kwenda kinyume na taratibu za BASATA ambazo zimejiwekea. So tutawakosa katika mziki kwa muda wote huo. Tunafahamu kwamba ni wasanii ambao wameliteka kweli game la mziki, sasa hivi wakifanya mziki wao ni mziki ambao unahiti, pia wanafanya vizuri, lakini pia wamejinyakulia sana mashabiki wengi sana ambao wanawafuatilia. Ukimzungumzia Mbosso ni msanii ambaye anajua sana kufanya sanaa, lakini pia anafanya vizuri na anakubalika tu. Nikisema anakubalika sisemi kwamba Tanzania tu, no, mpaka huko nje za nchi, nchi za nje huko anafanya vizuri sana Mbosso ambaye yuko chini ya kampuni ya WCB. Lakini pia Billnass Nenga, Billnass Baba Nandi naye ndio hivyo amefungiwa kwa muda wa miezi hiyo, lakini pia faini ya milioni 3 kwenda kinyume na taratibu za sanaa. Wameenda kinyume na BASATA jinsi inavyotaka, sheria zile wameenda kinyume nazo, so wamepewa faini hizo na kufungiwa kwa muda huo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote wewe uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za burudani, ili uendelee kuenjoy. Rangu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media.